Naam, watazamaji, nina mambo machache ambayo inafaa tujue kuhusu korona. Jambo la kwanza, kumbuka kwamba korona haisambazwi kwa hewa. Kumbuka kwamba korona haisambazwi kupitia kwenye ngozi. Mambo ambayo unastahili kuyaelewa ni haya. Mosi, korona husambazwa kupitia kwenye mianya au uwazi ulio mwilini. Mfano, kwenye macho, puani na kinywani. Ndipo mara nyingi tunaambiwa kwamba tuhakikishe kwamba tunatumia barakoa. Umuhimu wa barakoa ni nini? Barakoa huziba kinywa na pia huziba pua. Kwa sababu gani? Iwapo utakutana na mtu ambaye tayari ameambukizwa, mara nyingi mtu anapoongea utapata kwamba saa zingine hurukwa mate kutoka mdomoni, na iwapo yatakurukia basi nawe yaingie mdomoni mwako, utakuwa na uwezo wa kupata virusi hivi vya korona. Na iwapo itaingia kwenye pua au kwenye macho, basi virusi hivi vitaweza kukufikia. Kwa nini tunaambiwa kunawa mikono mara kwa mara? Utafiti wa kisayansi unasema kwamba kwa muda wa saa 24 binadamu wa kawaida huwa amejishika usoni mara 1000, mara 1000. Hiyo ni zaidi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba iwapo hutoosha mikono yako kila mara, itakuwa muhali au itakuwa ni hasa hatari zaidi kwako wewe iwapo umegusa mahali ambapo labda mtu aliyeambukizwa tayari amegusa, nawe uguse, kisha uchukue kwa kutumia ile mikono yako ishike aidha kinywa, aidha ukune kwenye pua au kwenye macho. Basi hivyo ndivyo utapata kwamba vile virusi vimesambazwa na kufikia. Kwa hivyo haya ni mambo machache tu ambayo inafaa tayari tung'amue na tujue. Ukishiriki vitu kama vikombe, vijiko, na mtu ambaye tayari ashaambukizwa, basi utakuwa na uwezo wa kupata virusi hivi. Haya ndio mambo ambayo haswa inafaa tujue na tuwe waangalifu zaidi haswa ili kujiepusha na mambo haya. Shukran, kila laheri.